Yaani mimi na furaha na huu mwaka wa imani, naomba Mungu amewasaidia pamoja na wamefunga ndoa mtakatifu leo. Mimi na furaha hata sina la kusema, ila namshukuru Mungu kwa yote aliyoyatenda.
Kwani mwaka huu wa imani mama, nini hasa kilikuwa kinasisitizwa katika mwaka huu uliotangazwa na Baba Mtakatifu Benediktini wa 16?
Mwaka huu tumesisitizwa sala, ni sala na sakramenti zote tuwe tunashiriki kila Jumapili na kila siku, na rozari hasa tusiziache nyuma, kwa sababu Mama Bikira Maria ndo anasimama mbele yetu na kutuongoza, na mpaka leo hii mwanangu amepata sakramenti ya ndoa. Nashukuru kwanza wanajumuiya waliofanya kitendo kama hichi kwa kusisitiza mwanangu mpaka leo hii anafunga ndoa, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Msalaba uliofika paka nyumbani kwangu umeleta imani paka na familia yangu. Sasa hivi hatuna wasiwasi juu ya nyumba yangu. Msalaba umefanya kazi sana wa imani. Ndiyo.
Naitwa Charles Faustino Odilo. Nimenufaika na maombi kwa ujumla na nimenufaika kwa kufunga ndoa kwa huu mwaka wa imani.
Ana umefunga mwaka huu mwaka wa imani, umefunga ndoa?
Ya,
Hongera sana bwana, hongera sana.
nashukuru sana.
Mtazamaji, ni watu ambao wamefunga ndoa katika mwaka wa imani. Bwana Charles Odilo amefunga ndoa katika mwaka huu wa imani, na pete hii hapa hakika inapendeza kabisa. Na katika leo hii tumeshuhudia ndoa sita zimefungwa. Pengine unamshuhudia nini Yesu Kristo katika mwaka huu wa imani?
Mimi namshuhudia kwa wema aliyotenda kwa hao watu waliofunga ndoa leo, kwani amewasaidia sana kwa kweli, hasa ndugu yangu yule ambaye amefunga leo hii ndoa. Alikuwa na ndoa sugu ya miaka mingi sana. Kwa hiyo nafurahi kwa kufunga leo ndoa, na Mungu amjalie kwa yote aliyofanya leo hii.
Mimi nakutakia maisha mema.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, naongea na ndugu unaitwa nani wewe? Ndugu. Huu ni mwaka wa imani, unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Theophil Benedict.
Wewe ni nani katika familia hii iliyofanya harusi leo?
Mimi ni mdogo wake wa mwisho wa mwenye ndoa, mwenye kufunga ndoa.
Mwaka wa imani tokeo ulipotangazwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 mwaka jana, leo umefungwa rasmi. Wewe umenufaika vipi na huo mwaka?
Mimi nimenufaika baada ya kuona kwamba watu wamefunga ndoa na jambo ambalo ni la furaha kabisa, ambalo ni jambo la muhimu katika maisha ya sasa na ya siku zote.
Maisha yako binafsi yamegeuka namna gani kuhakikisha katika mwaka wa imani? Pengine imani yako imebadilika, pengine leo ulikuwa umekenguka hivi ukarudi hivi. Toa ushuhuda kwa Wakristo.
Na mimi nafurahi niungane pamoja na wenzangu waliofunga ndoa siku ya leo.
Unatoa ujumbe gani kwa watazamaji katika mwaka wa imani?
Naomba wote tuwe pamoja kwa mwaka wa imani kwa kutekeleza majukumu ya Mungu aliyotuwekea.
Mimi naitwa Dada Mary. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu na naombea mwaka wa mafanikio wa imani waweze kuwalea watoto vizuri katika malezi mema ya Kristo na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi.
Natoa ujumbe tusiwe na utengano. Tupendane, tusaidiane kama mwaka wa upendo.
Hebu tupige picha na dada yangu. Naam, mtazamaji wa TBC1, mwaka wa imani kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam umeweza kufungwa rasmi hii leo kutoka kanisa la Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ndoa zipatazo 6 zimeweza kufungwa rasmi. Mwaka wa imani ulitangazwa rasmi na Baba Mtakatifu Benediktini wa 16, na misalaba ipatayo kama 7 hivi iliweza kutolewa katika dekania zipatazo 7 katika jiji hili la Dar es Salaam, na mwaka huo ukafungwa kijimbo kutoka viwanja vya shule ya sekondari ya Mtakatifu Ignasio Loyola Mabibo jijini Dar es Salaam. Katika parokia hii Magomeni, sherehe hii ya kufunga mwaka huu wa imani wameweza kufunga kwa ndoa takatifu, ndoa ambazo zimeweza kuadhimishwa zipatazo 6. Lakini kutokana na jitihada za jumuiya mbalimbali za parokia hii zimeweza kuwashawishi wanandoa kusherehekea Kuwashawishi wanandoa kufunga ndoa yao. Na leo hii katika mwaka huu imani, msalaba uliokabidhiwa wa mwaka wa imani umeweza kufanya kazi kubwa katika mwaka huu na umeweza kuwezesha kufunga ndoa, wakakata shauri na wamefunga ndoa ya furaha kabisa katika mwaka huu wa imani ambao waumini wanasherekea na kushangilia kabisa matunda ya msalaba wa mwaka wa imani ambao ulitembea kutoka parokia moja, kutoka kigango, kutoka jumuiya ndogo ndogo, na matunda hayo ndio haya kama unavyoona, ndoa zimefungwa rasmi kabisa, ndoa zipatazo 6. Ni matunda ya jumuiya, ni matunda ya jumuiya ndogo ndogo kutoka parokia Magomeni. Misa hii takatifu imemalizika ya kufunga mwaka wa imani ikiwa imeongozwa na paroko msaidizi wa parokia hii Magomeni, Padre Israel. Waimbaji kama wanavyotoka hawa si wengine, ni waimbaji wanaojulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Anthony wa Padua. Nawafahamu kitambo kidogo hao waimbaji. Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyokuwa kutoka parokia ya Mashahidi wa Uganda jijini Dar es Salaam. Ndivyo walivyofunga mwaka wa imani uliotangazwa na Baba Mtakatifu Benediktini wa 16, ambao mwaka huo kitaifa ulifungwa kutoka mji wa kihistoria wa Bagamoyo, na parokia Mashahidi wa Uganda nao waliufunga kwa aina yake kwa ndoa 6 ama jozi 6 za wanandoa ambao walikaa uchumba sugu wengine miaka 14, na wakakata shauri katika mwaka wa imani wakishauriwa na jumuiya ndogo ndogo za Mtakatifu Kizito pale, basi wakaamua kufunga ndoa zao na kutimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, hapa studio nikishirikiana na Nicholas Mbaga. Tunakutakia Jumapili njema. Asante na kwaherini.